Nadhani tuna potential kubwa wa Tanzania kuweza kutumia, lakini kilichonifurahisha zaidi leo ni wingi wa Watanzania kumiminika kujaza uwanja huu wa Uhuru. Sipata kuona pengine toka Uhuru kwa mchezo wa boxing peke yake watu wakajaa hivi. Kwa hiyo hii ni ishara tosha kwamba si soka peke yake, ndugu zangu wenye makampuni, mashirika ya umma, wafanyabiashara, hii ndio fursa kudhamini michezo kama hii mingine, sio lazima soka, ili tuweze kupata mapambano mengi zaidi hapa nchini. Lakini nakwambia kama Mwakinyo angecheza nje ya nchi, si ajabu angerudi ameshindwa, kwa sababu hii michezo inahitaji pia kushangiliwa nyumbani, kupata nguvu. Mmemwona Mwakinyo sasa hivi, ungesema aanze raundi ya kwanza, angeweza kapigana vile vile. Ametoka utafikiri tu ameanza sasa hivi tu kucheza, ila mwenzake amechoka kidogo, kachoka sana. Tuko wizarani na ndani ya kamisheni ya ndondi tunajua tumewekeza kiasi gani. Tulikuwa na vurugu kubwa huku, tumefanya kazi zaidi ya miezi 6 kuweza kuvunja vunja kilichokuwepo na kuanzisha kamisheni mpya ya ndondi Tanzania. Ndio matokeo haya kwamba zaidi ya vijana 7 wa 8 wa Tanzania wametuletea sasa mataji ya kimataifa. Tuna mikanda ya kimataifa hapa zaidi ya 6 7. Na lazima upigane na wewe, unajua utaifa wenyewe. Lakini kijana wetu amejitahidi sana, amejitahidi sana, ni mkwepaji mzuri wa ngumi. Huyu Mfilipino ana umri wa miaka 35, ni mtu mzima, amecheza michezo mingi sana. Mwakinyo mtoto mdogo miaka sijui 24. Sasa amepigana na jitu ambalo mimi nasema ulikuwa mtihani mkubwa sana, na mtihani huu tumeushinda. Tufurahie Watanzania, lakini tusibweteke. Lazima tuwape vijana wetu mazoezi zaidi na zaidi, lakini vile vile kuwatafuta makocha. Mimi sasa hivi nafikiri nilishakuwa na miadi na balozi wa Cuba ambao wenzetu wametangulia sana kwenye ndondi. Niangalie uwezekano tukapata walimu zaidi kwa ajili ya ndondi, wanaweza kutusaidia hapa nchini. Tuna vipaji, lakini kipaji hakitoshi, lazima kiongezwe na weledi. Weledi ni elimu, weledi ni uzoefu zaidi, hatuwezi kubakia pale pale. Kwa hiyo hicho ndio tunachohitaji. Kipaji tunacho, lakini zaidi lazima tuongeze na weledi.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.